Sikiza vizuri, nisema baraka ni matokeo ya maneno ya heri anayotamkiwa mtu kwa ajili ya future yake. Hii ina maana ya kwamba mtu anaweza kubarikiwa na Mungu kwa kupitia mtu yoyote. Ukimtendea mtu jambo jema akatamka neno la heri juu yako, huyo sio yeye tena. Yeye amesema imeisha. Hata kesho aanze kukutukana haisaidii kitu. Alishasema umebarikiwa, hiyo imeenda. Neno likishatamkwa halimuhusu tena mtamkaji, linahusu ulimwengu wa roho kulitekeleza. Narudia. Neno lolote likishatoka kwenye kinywa, sikiza, mimi ninavyohubiri hivi hainihusu mimi kwamba unapokeaje, inahusu Mungu kwamba alipokelewa kwenye moyo wako, alafu ulitendee kazi. Haleluya. Kwa hiyo ukitamkiwa laana, yani mtu akikulaani, sio yeye atakusababisha upate ajali, hausiki tena hapo, lakini utapata ajali. Lakini yeye hata kuwepo sasa unapata ajali. Akisema ameninyanyasa hivi tutaona, na yeye haendi mahali, na yeye atafilisika tu kama mimi. Hata kuwepo saa benki inakuja kuuza nyumba yako. Hata kuwepo. Asa lakini nyumba yako itauzwa. Asa ni nini kinakufilisi? Ulimwengu wa roho unapokea neno la heri ama la laana, unalifanyia kazi. Haleluya. Kwa misingi hiyo, kila unapotenda jema, kila unapotenda baya, alafu akatokea mtu akatamka neno juu ya kile ulichotenda, kinageuka kuwa mkosi kwenye maisha yako.